Pole sana kaka.
Asante sana, asante.
Naona sio kama nilivyoona jana, au sawa mzima.
Eh, kawaida. Alhamdulillah.
Na jana nimeona nikastuka bwana. Kasema du.
Haina tatizo. Asante.
Nini tena?
Naendelea vizuri kabisa.
Na naendelea vizuri eh?
Namshukuru Mungu. Niko vizuri kabisa.
Ah, kizazi.
Alhamdulillah.
Mambo vipi?
Namshukuru Mungu.
Nafurahi kweli kuona.
Mimi pia nashukuru.
Yaani nimekuona hivyo nimefarijika.
Kweli. Niko vizuri, wamenisaidia vizuri sana pale JK.
Muhimbili eh?
Eh,
Hospitali nzuri ile na ina viongozi wazuri sana. Kati mimi juzi nilikuwa na mgonjwa pale, alikaa kwa muda mrefu kidogo. Walimhudumia proper kabisa.
Nashukuru.
Hospitali nzuri sana ile sana tena, mashallah.
Wamenisaidia sana kwa sababu walinipima mwaka jana mwishoni, wakaniambia nina shida ya umeme kwenye moyo.
Umeme.
Kwa hiyo ndo nikaitwa juzi, wakanipigia simu, madaktari wamekuja, inabidi wakuone. Ndo nikaenda, wakaniambia bwana, jambo lako tunaweza tukalifanya leo leo. Wakati mwingine kuna najua naenda napimwa, narudi kesho unalala. Kaambia leo tunaweza tukakufanya hapa. Kweli wakanicheki pale pressure na kila kitu, wakaniingiza kule fresh kabisa, wamenitibia chapu, yani kama dakika 40 hivi.
Kwa hiyo ukalazwa siku ngapi?
Nimelala siku moja tu, siku moja tu.
Siku moja tu.
Kaamka asubuhi, kaangaliwa angaliwa vizuri vizuri kabisa, naendelea vizuri.
Sio pole. Na sasa wanasemaje, yani kutakuwa nini ile?
Sasa hivi wameniambia nimepona kabisa, sitoumwa kabisa kabisa.
Kweli? Alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, mshukuru sana Mwenyezi Mungu, sitoumwa kabisa ugonjwa wa moyo.
Wewe ulianza kuumwa toka udogoni mzee?
Nimezaliwa nao. Oh, na mwanzo nilikuwa naambiwa ni cholesterol. Kwa hiyo mimi nikaitibu cholesterol. Nikaitibu cholesterol kwa kiasi kikubwa sana, naipambania mafuta, vyakula nini kwa nakula. Lakini baadaye nakwambia bwana sio cholesterol. Sasa hivi ni umeme. Kwa hiyo wale jana wameshughulikia. Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Vizuri. Na maumivu kwa sababu nilitobolewa hapa kwenye paja. Kwa bado nakanyagia kanyagia tu mguu. Kwa hapa kuna nyaya zikapitishwa pitishwa, unajua tuna wataalamu.
Wataalamu.
Kwa lakini naendelea vizuri hapo.
Nimefurahi sana kwa kuona hivyo na nimefarijika kusikia kwamba umepona kabisa.
Nashukuru sana. Pona kabisa. Yaani hapa sasa hivi masharti tu mazoezi, nimeambiwa pia vyakula vya mafuta pia nisivizingatie sana, nisiwe.
Ni kufuata masharti yao na mazoezi eh? So,
Hata chumvi isiwe nyingi sana au sukari isiwe nyingi sana. Jitahidi niwe na balance pia.
yaani una balance, chochote unachokula kiwe na kiasi. Basi Mwenyezi Mungu Bwana ataendelea kukuponesha na sisi wote afya zetu zitaendelea kuimarika.
Amin. Amin.
Mimi nimekuja kuangalia anko, nimefurahi kuona uko salama.
Nashukuru. Nashukuru.
Najua sisi binadamu natakiwa bwana sio mpaka unasikia mwenzio kapata matatizo makubwa ndio unaanza kukimbizana, au sio?
Asante. Kweli sana. Kweli. Nashukuru sana.
Mambo mengine lakini yakoje.
Alhamdulillah, kazi ni
Tufanye dua kidogo. Al-Fatiha.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim.